Sauti. Sauti.
Tumepoteza mchezo bado dakika ya 70 ndio ilionekana hawakuheshimu tactics ambayo tumerekebisha kwenye half time. Ikaonekana kwamba maeneo spaces zilibakia kubwa, ile kupoteza mpira Simba ikaitumia ile chance ambayo ilipata kutokana na maeneo ambayo tuliacha makubwa makubwa yako wazi, Simba ikaitumia ile nafasi na wakaweza kupata goli la kwanza na wakapress, na dakika 2 baada ya nani wakapata goli la pili. Kwenye dakika 70, 72 goli zimeingia zinafuatana nani. Kwa hiyo ni indiscipline tactics ambayo wamefanya wachezaji na tukapoteza mchezo.
Kocha, kama sijakosea, ni michezo minne mfululizo hamjapata matokeo, labda mipango yenu sasa ipoje?
Mipango ni kuendelea kupambana. Ni kwamba lazima tupambane ili tuhakikishe timu inakaa pazuri. Ndio mipango yenyewe.
Mwalimu, pole na mchezo.
Asante. Asante.
Mlionekana ulianza na mshambuliaji mmoja ambaye Ilanfya na mkajaza idadi kubwa ya wachezaji katikati na nyuma, na muda mwingi mlikuwa mko nyuma ya Simba, behind the ball. Unadhani wachezaji wako hawakuchoka kutokana na kukaa muda mrefu mnajilinda?
Hapana. Kwanza taktiki ya tulicheza na mastreka wawili. Labda yule wa kumsaidia Ilanfya ndio alipoteza nafasi yake akarudi sana nyuma, Hassan Kaparata. Na tukamwambia hapana, wakati huo utasogea nyuma, sasa itaonekana timu iko nyuma, tutawakaribisha karibu na goli letu, maanake tunakaribisha mashambulizi. Kumbe sogea tuwe wawili ambao wenyewe tuna press. Yeye hawezi kupress shoto kulia yeye mwenyewe Ilanfya, lazima atachoka. Lazima uongezee pale hesabu ili tu press wawili. Lakini ndio hivyo unakuta wachezaji unatoa nani anaenda kufanya tofauti uwanjani.
Mwalimu, unadhani uelewa wa wachezaji ni tatizo katika kazi yako mpaka unapata matokeo mabaya?
Hapana. Mimi nafikiri ni kasoro ni ndogo ndogo ambazo tutarekebisha, nategemea baadaye timu itakaa pazuri kwa maana
Kocha, leo mmecheza vizuri tofauti na huko nyuma. Je, hamuoni kuwa leo tungefanya kutoka mwanzo tusingekuwa katika hatihati ya kushuka daraja?
unaona kitu kinasumbua, mechi zinafuatana, alafu majeruhi ni wengi. Leo tunategemea kwamba fulani atakusaidia, huyu anaumia, bado una majeruhi mengine, mwingine anaumia. Kwa hiyo inakuwa kwamba mechi zinasogeleana, mechi zinakaribiana. Kwa hiyo hii tatizo la majeruhi inavuruga sana upande wa list. Wachezaji ambao unategemea kutokana na injuries zinakuwa nyingi. Leo nikiangalia camp na zaidi ya wachezaji 7 wote ni injury. Kwa hiyo hii inanipa wakati mgumu sana namna gani ya kupanga nani wachezaji wangu. Na